Msanii mkongwe wa hip hop nchini Lord Eyes amempumzisha baba yake mzazi Mzee Waziri Gorani Katukiro katika nyumba yake ya milele Novemba 28 ya mwaka 2024 nyumbani kwake Kigogo Mbuyuni jijini Dar es Salaam, na shughuli ya kuvunja matanga inatarajiwa kufanyika leo kuanzia saa 4 asubuhi nyumbani kwao.
Mungu ni mwema mno, Mungu ni mwema sana kwa sababu yes, ni mipango ya Mungu haina makosa. Lakini mzee wangu jinsi tumempumzisha jana, lakini imeniheshimisha zaidi na imeonyesha mimi ni mtu wa aina gani na nina watu wa aina gani, bila kutumia nguvu wala nini. God engineering wameonyesha upendo mwingi. Please, unajua Kigogo ni street, lakini huo upendo na energy iliyokuwepo, na mzee wangu amekuwa very special and humble. Alichagua kaburi ya karibu na kwake, kwamba kutaka hata kusumbua hata watu, sio kusafirisha kwenda wapi. Maana mimi na wadogo zangu tulitaka tumpeleke Tegeta ambapo alipo baba yake na shangazi yetu kipenzi, lakini yeye alichagua kukaa na mashangazi wengine hapo karibu, kwamba mnatoka nyumbani mnaenda kwa miguu, mnazika, mnarudi nyumbani kwa miguu. Kwa hiyo imenionyesha utu na unajua msiba, maradhi, kufunga, kutembelea wagonjwa ni ibada. Kwa hiyo imekuwa ni ibada bora sana, na najisikia kubarikiwa jinsi nilivyosimamia msiba wa baba yangu kama kijana wake wa kwanza.
Mzee Katukiro alifariki dunia jioni ya Novemba 27 ya mwaka 2024 kutokana na maradhi ya muda mrefu. Kabla ya umauti wake kumfika, aliugua ugonjwa wa kupooza au stroke uliosababisha kifo chake.
Mzee technically kwanza alifanyia operation ya tezi dume Dodoma, ile hospitali ya Dodoma kwa Mkapa pale, na baada ya hapo ikajulikana kwamba ile tezi dume ilishasababisha kansa. Kwa hiyo akaanza process za kutibu hiyo kansa ambayo akawa inaendelea vizuri, lakini katikati mara pressure ikatokea, na hapa kabla ya kufariki alipata stroke ambayo akawa kama ajala siku mbili inaenda ya tatu, unataka kumfanyia kumtoboa labda hapa pembeni kwenye ubavu ili kumuingizia chakula. Kwa hiyo ikabidi wamcheki kwanza hayo masikani mengine, kaona pia na ini limesha haribika. Mzee wetu yes, tumemuuguza lakini ametuaga, alituandaa na kutuunganisha na yani na kukubali. Kwa hiyo kazi ya Mola ina makosa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Familia, ndugu na jamaa wanamkumbuka marehemu kwa moyo wake wa upendo kwa kila mtu na jitihada zake za kujitoa kwa ajili ya jamii.
Mzee wangu kwanza upendo wake imekuwa hata ni weakness yangu, na ametuambukiza watoto wake wote. Tuna upendo sana, yani upendo, yani umsikii mtu mzuri akisema vibaya. Hiyo nimejifunza, na love is power. Kwa hiyo mimi nitamwenzi mzee wangu kwa huo upendo, inakuwa naturally. Imagine maradhi yote hayo, mzee wangu hajawahi kutumia sigara, bangi wala pombe.
Aidha, Lord Eyes amewashukuru watu wote waliompigia simu kumwonyesha upendo katika kipindi hichi cha majonzi, akisema kuwa ameonyeshwa upendo mkubwa kutoka kwa wasanii wenzake, wadau wa muziki na vyombo vya habari, wakati huu akipitia katika kipindi cha majonzi mazito ya kumpoteza baba yake mzazi.
Bana, asante. Hapo umenipigia kwanza, ndo navunja tanga. Uwi. Sema asante sana. Nimepata support kubwa kwa media houses, marafiki, hata ma classmates, nimesomana, yani jamii kwa ujumla. Kwa hiyo unajua it feels good to be loved ama respect. Na kwenye matatizo ndo unaweza kuona rafiki zako, watu wako ama misaada yako. So I'm proud of myself, I'm proud of my dad, and I'm proud of my people.
Ayo TV na Millard Ayo imezungumza na Isa Mdogo ambaye ni mtoto wa mwisho wa Mzee Katukiro, tukitanguliza pole kwa kuondokewa na baba yake, lakini pia kutaka kufahamu kuhusu mipango ya matanga inakwendaje, familia, ndugu na jamaa wa karibu wanakutana wapi.
Asante sana bwana, tushapoa, tunashukuru sana, Mungu ni mwema. Ndio shughuli itakuwa pale pale Kigogo, nyumbani kwa mzee pale ambapo tulimzika pale nyuma. Kwa hiyo shughuli itakuwa pale pale nyumbani na tanga tutavunjia pale pale, ndugu jamaa na marafiki wote wako hapa, umeona. Kwa hiyo shughuli zinaendelea za kuvunja matanga.
Ayo TV na Millard Ayo inatoa pole kwa Lord Eyes na familia ya mzee Katukiro, ndugu jamaa na marafiki. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.